Itakuwa sio sawa mtazamaji kutazama video hii endapo haujatazama sehemu ya kwanza ya makala hii. Kwa ufahamu mzito kuhusu nyota yako ya kuzaliwa, bonyeza hapa ili ujifunze kuanzia mwanzo. Nyota ya tano ni Simba. Asili ya nyota hii ni moto. Siku yao nzuri ni Jumapili. Rangi yao ya bahati ni njano, alafu madini yao ni dhahabu. Hivyo basi wanashauriwa kuvaa vitu vyenye madini ya dhahabu muda wote. Watu hawa ni wabunifu, wakarimu, wana moyo safi na wanaopenda kucheka muda wote. Lakini pia watu hawa wana kiburi, ni wakaidi, wavivu na wakorofi. Wanapenda vitu vya gharama wakati utunzaji hawajui. Muda mwingi wanapenda kuabudiwa kama wafalme. Ni watu wenye kupenda kujionyesha, pia wana moyo wa kutoa na kusaidia. Watu hawa wamebarikiwa kwa matumizi mabaya ya pesa. Yaani akizikamata pesa hizo mara nyingi humwishia mapema zaidi. Wana ubaguzi wa kisiri, mara nyingi huwa na marafiki wengi kutokana na ukarimu wao na roho safi. Na licha ya kuwa rangi yao yenye bahati ni njano, lakini pia rangi yao ya mahaba ni nyeusi. Mara nyingi watu hawa huwa hawadumu kwenye mapenzi kutokana na ukali wao. Watu hawa wanafaa sana kusimamia kampuni zao binafsi au biashara kubwa na uongozi wa michezo. Vile vile pia wanatakiwa kufanya kazi ya uigizaji ama uendeshaji sinema. Endapo utazingatia haya, basi wataishi vizuri. Nyota ya sita ni Mashuke. Asili ya nyota hii ni udongo. Siku yao nzuri ni Jumatano, alafu siku yenye nuksi kwao ni Jumanne mchana. Rangi zao za bahati ni njano na bluu. Watu hawa ni wadadisi na wachunguzi wa mambo, alafu hawana haraka. Ni wabishi katika kuhakikisha kwamba jambo linafanyika kwa usawa. Pia ni wafanyikazi wenye umakini na uangalifu katika kazi zao. Katika kila jambo wao hutafuta baya ili wakosoe. Watu hawa ni wakosoaji wa kila kitu. Katika mapenzi na ndoa, basi watu hawa wanashauriwa kutafuta nyota ya samaki. Mwenye nyota hii anaelewana sana na mwenye nyota ya mbuzi, lakini hawaelewani kabisa na mwenye nyota ya mapacha, samaki na mshale. Watu hawa wanasemekana kuwa wenye aibu sana katika mapenzi. Pia ni watu wenye bidii na tabia ya kufanya kazi bila kuchoka. Kazi wanazopaswa kufanya watu hawa sharti zihusiane na utangazaji, uchapishaji, afya, udaktari au uongozi wowote ule. Endapo watapata kazi zingine kando na hizi, basi huenda wasifanikiwe kabisa. Nyota ya saba ni Mizani. Siku yao ya bahati ni Ijumaa, huku siku yenye nuksi kwao ikiwa Jumatano. Asili ya nyota hii ni upepo, alafu rangi yao ya bahati ni kijani. Wanatumia akili nyingi kuliko nguvu. Wana kipaji cha kujua siri za watu bila kuambiwa. Pia wana uwezo wa kumjua mtu kwa undani zaidi kabla ya yeye mwenyewe kujielezea. Wanapenda amani na upatanishi. Ni watu wasikivu na watiifu. Watu wenye nyota hii ya Mizani wamebarikiwa na maumbo mazuri, hasa kwenye upande wa wanawake. Wanathamini sana mapenzi kuliko maisha yao wenyewe. Na pia wanapenda sana kujionyesha kwamba wanapendwa. Anaweza kununua nguo mwenyewe alafu akusifie kuwa amenunuliwa na mumewe. Hawa ni watu wenye imani nzito ndani ya mapenzi. Kwa watu hawa ni bora kuishi kwenye ndoa iliyojaa matatizo kuliko kuishi peke yako. Wanaelewana sana na nyota za mapacha na mshale, lakini hazivani na wenye nyota ya ng'ombe, mashuke na mbuzi. Wenye nyota hii mara nyingi huonekana kama watu wenye umuhimu sana katika jamii. Ndio maana huwa hawasauliki katika mikutano au vikao vya familia. Mtazamaji, usikose kuungana nami katika makala ya mwisho wa ufahamu wa nyota yako. Hadi wakati ujao, naitwa Nixon Baraza. Kwa heri.